Hatimaye pira sigara limeanza kuonekana. Dimitri Pantev kamla Al Hilal chuma mbili safi. Balaa jipya limeanza kuonekana rasmi. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, wekundu wa Msimbazi Simba Sport wamesema tumecheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani na kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Full time Simba Sport 2 Al Hilal ya Sudani 1. Ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambapo timu ya Simba inajiweka fiti kukabiliana na timu ya Nsingizini ya Eswatini, mchezo wa raundi ya pili ambapo Simba Sport itacheza kati ya tarehe 17, 18, 19 hivi huko nchini Eswatini, ambapo Simba atakuwa mgeni katika mechi hiyo na mechi ya mwisho kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika raundi ya pili, ambapo mnyama raundi ya kwanza alikutana na Gaborone United ya Botswana ambapo aliondoka kwa jumla ya aggregate ya 2-1 dhidi ya timu ya Gaborone United ya Botswana, hivyo kuifanya Simba Sport kutinga hatua ya raundi ya pili ya klabu bingwa barani Afrika. Na hii ni Neli TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Neli TV. Neli TV, kusudi letu ni kukusanyia mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, updates mbalimbali, tetesi zinazoendelea ndani ya soka letu la NBC Tanzania Bara, kusudi wewe mtazamaji wetu usipitwe na chochote kile kinachoendelea ndani ya uwanja na nje ya pichi ya uwanja, kwa maana ya wadau wanasemaje kuhusu soka na namna timu zinavyopambana kufika hatua kubwa kimataifa pamoja na kuendeleza ubabe mwingine ndani ya NBC Premier League. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Sport Lady Queen Liz. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Muhimu ni kusubscribe. Kwa heri.